Sheria zinazopendekezwa kurekebishwa kupitia mswada huu ni kama ifuatavyo: Sheria ya Ufilisi sura 25, the Bankruptcy Act Cap 25, Sheria ya Budget sura 439, the Budget Act Cap 439, Sheria ya Ardhi sura ya 113, The Land Act Cap 113 na Sheria ya Utumishi wa Umma sura 298, the Public Service Act Cap 298. Mswada huu umegawanyika katika sehemu kuu tano, ambapo sehemu ya kwanza inaainisha masharti ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la mswada na tamko kuhusu marekebisho ya sheria mbalimbali zinazopendekezwa kurekebishwa kupitia mswada huu. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya ufilisi sura 25, The Bankruptcy Act Cap 25. Ibara ya 4 ya mswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha pili cha sheria hiyo ya ufilisi kwa kuongeza tafasiri ya maneno offshore receiver. Maneno hayo yametumika katika sheria hiyo ya ufilisi lakini yalikuwa hajapewa tafasiri. Kwa kuzingatia kuwa kabidhi wasi mkuu ndiye anayetekeleza majukumu ya offshore receiver na kwa kuwa kabidhi wasi mkuu anateuliwa chini ya sheria ya mamlaka na majukumu ya kabidhi wasi sura 27, yani the Administrator General Powers and Functions Act Cap 27, mswada unapendekeza tafasiri ya maneno hayo iwe kama ifuatavyo: Offshore receiver means the Administrator General appointed pursuant to the provisions of the Administrator General Powers and Functions Act. Lengo la marekebisho haya ni kuweka tafasiri ya maneno hayo ili kurahisisha utekelezaji wa sheria ya ufilisi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 74 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ufilisi kinaelekeza pamoja na mambo mengine kuwa offshore receiver na deputy offshore receiver atateuliwa na waziri mwenye dhamana ya sheria. Kwa kuwa mswada unamependekeza kuwa offshore receiver kabidhi wasi mkuu ambaye anateuliwa chini ya sheria ya mamlaka ya utekelezaji wa majukumu ya kabidhi wasi, jedwali la marekebisho linapendekeza kifungu hicho kirekebishwe kwa kuondoa masharti kuhusu uteuzi wa offshore receiver chini ya kifungu hicho. Lengo la marekebisho haya ni kufanya tafasiri ya neno offshore receiver ambayo inapendekezwa kupitia mswada huu isipingane na masharti ya kifungu hicho cha 74 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ufilisi. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya bajeti sura 439, yani the Budget Act Cap 439. Kifungu cha 21 kifungu kidogo cha pili cha sheria hiyo ya bajeti kinaainisha masharti kwamba mpango wa mwongozo wa bajeti ya serikali uwasilishwe katika mkutano wa bunge wa mwezi Februari kila mwaka au wiki ya kwanza baada ya bunge kuitishwa iwapo hakuna mkutano wa bunge mwezi huo. Kwa upande mwingine, kanuni ya 94 kanuni ndogo ya kwanza na mbili ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Januari 2016 inaelekeza kuwa bunge katika mkutano wake wa mwezi Oktoba hadi Novemba kwa kila mwaka litakaa kama kamati ya mpango kwa siku hiyo kwa siku zisizopungua 5 ili kukidhi matakwa ya ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77. Kwa kujadili na kuishauri serikali kuhusu mapendekezo ya utekelezaji wa mpango wa taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali katika mwaka wa fedha unaofuata, na pia kupokea, kujadili na kutoa maoni na ushauri kuhusu mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali. Kwa sababu hiyo, ibara ya 6 ya mswada kama ilivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho inapendekeza kwamba kifungu hicho cha 21 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya bajeti kirekebishwe kwa kuweka masharti kwamba mpango na mwongozo wa bajeti ya serikali utawasilishwa katika mkutano wa bunge wa mwezi Oktoba au Novemba kwa kila mwaka. Inapendekezwa pia kuwa iwapo mwezi wa Oktoba au Novemba itakuwa mwezi wa uchaguzi mkuu, basi mpango na mwongozo wa bajeti uwasilishwe katika mkutano wa pili wa bunge baada ya uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, lengo la marekebisho haya ni kuoanisha masharti ya sheria ya bajeti na yale ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Januari 2016 kuhusu muda wa kuwasilisha mpango wa mwongozo wa bajeti katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, na hivyo kuondoa mgongano uliopo sasa hivi baina ya serikali ya bajeti hivi baina ya sheria ya bajeti na kanuni za kudumu za bunge kuhusu jambo hilo, na hivyo kuwezesha sheria ya bajeti kutekelezwa kwa ufanisi ipasavyo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya ardhi sura 113, yani the Land Act Cap 113. Sehemu ya 10 ya sheria hiyo ya ardhi inaainisha masharti kuhusu kutumia ardhi kupata mkopo, yani mortgage. Hata hivyo, sheria hiyo ya ardhi haijaainisha masharti kuhusu matumizi ya mkopo unaopatikana kwa kuweka rehani hati ya kumiliki ardhi. Kutokana na kukosekana kwa masharti hayo, baadhi ya wamiliki wa ardhi wakiwemo wawekezaji wamekuwa hawatumii mikopo hiyo kuendeleza ardhi husika, huku wamiliki wengine wakitumia mikopo walioipata kwa kuweka dhamana ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwekeza nje ya nchi badala ya kufanya uwekezaji huo hapa nchini, na hivyo kusababisha ardhi waliopewa kutoendelezwa na kutelekezwa. Mheshimiwa Spika, kutokana na mapungufu hayo na kwa kuzingatia kuwa ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inamtaka kila mtu katika Jamhuri ya Muungano kulinda maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa hili. Na kwa kuwa sheria The Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act of 2017 na The Natural Wealth and Resources Contracts Review and Negotiations of Unconscionable Terms Act of 2017 zinaitambua ardhi kuwa ni moja ya maliasili na rasilimali za nchi ambayo kila mtu ana wajibu wa kuilinda na kuitunza kwa mujibu wa ibara 27 ya Katiba. Ibara ya 9 ya mswada huu kama ilivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho inapendekeza kuongeza vifungu vipya vifuatavyo kuhusu masharti ya mkopo unaotokana na kuweka dhamana ya ardhi pamoja na masharti kuhusu matumizi ya mkopo huo. A. Kifungu kipya cha 120 capital A kama kilivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho kinaelekeza kuwa mtu anaweza kutumia ardhi kama dhamana ya kupata mkopo kutoka benki au taasisi ya fedha ndani au nje ya nchi kwa ajili ya kuendeleza ardhi husika au kwa ajili ya uwekezaji mwingine. Aidha, kifungu hicho kinaelekeza kuwa iwapo ardhi husika itakuwa imeendelezwa, mkopo huo utapaswa kutumika kwa ajili ya kuendeleza zaidi ardhi hiyo, uwekezaji au kwa ajili matumizi mengine. Kwa upande mwingine, kama ardhi inayowekwa rehani itakuwa haijaendelezwa au imeendelezwa kidogo, mkopo huo utapaswa kutumika kwa ajili ya kuendeleza ardhi yote au sehemu ya ardhi husika. Aidha, mmiliki wa ardhi yani mkopeshwaji amepewa wajibu wa kuwasilisha kwa kamishna wa ardhi taarifa kuhusu namna mkopo husika ulivyowekezwa katika kuendeleza ardhi iliyowekwa rehani. Taarifa hiyo itawasilishwa ndani ya miezi 6 tangu mkopo husika kutolewa. Kifungu B. Kifungu kipya cha 120 capital B kama kilivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho kinaelekeza kuwa mkopo uliotolewa na benki au taasisi ya fedha ya ndani au ya nje kutokana na ardhi kuwekwa rehani utatumika kwa ajili ya uwekezaji hapa nchini. Aidha, inapendekezwa kwamba benki au taasisi ya fedha ya ndani au nje ya nchi inayotoa mkopo unaohusisha dhamana ya ardhi itapaswa kuwasilishwa kwa kamishna wa ardhi tamko kwamba mkopo husika unawekezwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, marekebisho haya mbali ya kutekeleza masharti ya ibara ya 27 ya Katiba na sheria Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act of 2017 na the Natural Wealth and Resources Contracts Review and Negotiations of Unconscionable Terms Act of 2017 kwa kusimamia matumizi ya rasilimali ya ardhi inayotolewa kama dhamana ya kupata mkopo yatasaidia pia kuendeleza ardhi inayowekwa rehani na kukuza uwekezaji nchini. Mheshimiwa Spika, kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho, mswada unapendekeza kifungu kipya cha 120 capital C cha sheria ya ardhi ambacho kinaweka masharti kwamba masharti ya vifungu vipya vya 120A capital A subsection 2 na subsection 3 na 120 capital B subsection 1 hayatakuwa kwa wamiliki wa ardhi wenye hati ya kimila, yani wanaomiliki ardhi kwa njia ya kimila. Lengo ni kuweka bayana wigo wa utekelezaji wa masharti yanayopendekezwa ili masharti haya yasitumike kwa wananchi wa kipato cha chini, hasa kwa maeneo vijijini ambao wanamiliki ardhi katika utaratibu wa kimila. Mheshimiwa Spika, kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho, kifungu kipya cha 120 capital C kilichokuwa katika mswada sasa kimeandikwa kifungu kipya cha 120D. Kifungu hicho kinaweka masharti kwamba ukiukwaji wa masharti ya vifungu vipya vya 120A capital A, 120 capital B vya sheria ya ardhi utakuwa ni ukiukwaji wa masharti ya haki ya kumiliki na kutumia ardhi chini ya kifungu cha 45 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ardhi. Kwa sababu hiyo, ibara ya 8 ya mswada inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 45 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ardhi kwa kuongeza aya mpya ya G ambayo inaelekeza kuwa ukiukwaji wa vifungu vya 120 capital A na 120 capital B vya sheria ya ardhi itakuwa ni moja ya sababu za kubatilisha hati ya kumiliki ardhi.
Lengo la mapendekezo haya ni kuhakikisha kuwa masharti ya vifungu vya sheria vifungu vya 120 capital A na 120 capital B yanatekelezwa ipasavyo. Mheshimiwa Spika, mswada pia kupitia jedwali la marekebisho unapendekeza kifungu kipya cha 120 capital E cha sheria ya ardhi. Kifungu hicho kwenye mswada kilikuwa kifungu cha 120 capital D na kinaweka masharti kwamba utaratibu wa utekelezaji wa vifungu vya 120 capital A na 120 capital B vinavyopendekezwa kupitia mswada huu utaainishwa katika kanuni ambazo zitatungwa na Mheshimiwa Waziri. Lengo la mapendekezo haya ni kurahisisha utekelezaji bora wa masharti ya vifungu hivyo vipya vya 120 capital A, 120 capital B vya sheria ya ardhi kupitia masharti yatakayoainishwa katika kanuni hizo. Mheshimiwa Spika, kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho, marekebisho ya mwisho katika sheria ya ardhi ni kukihamisha kifungu cha 120 capital A kinachotajwa sasa katika sheria ya ardhi kuwa kifungu cha 120 capital F. Lengo la marekebisho haya ni kuweka mtiririko mzuri wa usomaji wa sheria hiyo kutokana na masharti ya vifungu vipya vilivyopendekezwa katika sheria hiyo kupitia mswada huu. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tano ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya utumishi wa umma sura 298, yaani the Public Service Act Cap 298. Ibara ya 12 ya mswada huu kama ilivyorekebishwa kupitia jedwali la marekebisho inapendekeza kuongeza kifungu kipya cha 25 capital A ambacho kinaainisha masharti kuhusu umri wa kustaafu. Sheria ilivyo sasa haina masharti hayo isipokuwa umri wa kustaafu umetajwa katika sheria zinazoanzisha mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa kuwa sheria hii ndio inayosimamia utumishi wa umma, kuna umuhimu wa kuainisha umri wa kustaafu kwa watumishi wa umma ndani ya sheria ya utumishi wa umma. Hivyo kifungu kipya cha 25 capital A kinachopendekezwa kupitia mswada huu kinaainisha kwamba umri wa kustaafu kwa hiari kwa watumishi wa umma utakuwa kuanzia miaka 55 na kwamba umri wa kustaafu kwa lazima utakuwa miaka 60. Hata hivyo, uzoefu umeonyesha kwamba maprofesa na wahadhiri waandamizi wa vyuo vikuu vya umma pamoja na madaktari bingwa binadamu wa hospitali za umma wamekuwa wakihitajika kuendelea kutoa huduma, utaalamu na uzoefu wao licha ya kufikisha umri huo wa kustaafu na hivyo kulazimika kuajiriwa na serikali kwa mkataba. Hata hivyo, hatua hiyo imekuwa ikiongeza gharama kubwa kwa serikali. Kwa sababu hiyo, mswada unapendekeza kwamba umri wa kustaafu maprofesa na wahadhiri waandamizi wa vyuo vikuu vya umma pamoja na madaktari bingwa binadamu wa hospitali za umma uwe miaka 60 kwa wale wanaostaafu kwa hiari na miaka 65 kwa wale wanaostaafu kwa lazima. Marekebisho haya yatawezesha serikali kuendelea kupata huduma, wataalamu na uzoefu wa watumishi hao na pia kupunguza gharama ambayo serikali imekuwa ikiingia kwa kuajiri kwa mikataba mara wanapostaafu. Mheshimiwa Spika, kifungu kipya cha 25 capital B ambacho kilikuwa kinapendekeza masharti kuhusu mamlaka ya kubadilisha umri wa kustaafu, yani the power to alter age of retirement, kimefutwa kama inavyoonekana katika jedwali la marekebisho.